Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika silsila za sifa ambazo kwamba mumin hafai kuwa nazo, mumin hasengenyi, hakai sehemu ima ofisini ama garini au mahali popote kwenye kikao cha vikao akawa yuwamsengenya Hamza, yuwamsengenya yoyote katika waja wa Allah, kwa sababu mumin si sifa yake kusengenya. Na tuwapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ma'shara man amana bilisani wa lam yadkhul al-iman qalbu la taghtabu almuslimin, enyi ambao mumeamini kwa ndimi zenu, imani bado haijaingia kwenye nyoyo zenu, msiwasengenye Waislamu. Hapo utapata hadithi hii ni Bwana Mtume Muhammad ashiria yule anayesengenya ni aliyeamini kwa ulimi wake, imani haijaingia kwenye moyo wake. Kwa hivyo sifa hii ni mu'min hafai kuwa nayo. Kwanza ni sifa mbaya, sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, sifa ambayo kwamba ina harufu mbaya. Jabir bin Abdullah asema siku moja tulikuwa kwa Mtume, mara ikatokea harufu. Mtume akatuuliza, mwajua hiyo harufu ya kitu gani? Akasema la, hatujui. Akasema hiyo ni harufu ya wenye kuwasengenya Waislamu, kwa mafumu ya hadithi. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ndugu mu'min, ukifahamu unakaa sehemu ukawa unawachambua wafanyaji kazi wako kwa kuwasengenya, ima ofisini mwako ama garini mwako ama mahali popote, au wakaa nyumbani ukawa unamsengenya mwenzako, ikiwa mwanamke mwanamume, hakufai, kwa sababu masengenyo ni kitu kibaya. Nakumbuka Aisha alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasbuka ala Safia, akimzungumzia Safia kwamba ni mfupi. Mtume akamwambia Aisha, umezungumza neno leo likaingizwa kwenye bahari, basi bahari yote ingekauka, kwa kule kumsengenya Safia ni mfupi, hali ya kuwa Safia ni mfupi kweli. Kwa hivyo tunahusiana, mu'min hasengenyi. Ukijiona wasengenya, ujue wewe sifa ya mu'min hakuna, kwa sababu ya man ashara man amana bilisani walam yadkhul imanu qalbu la takhtabu almuslimin. Asallallahu awqatakum ila liqa fi shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.